نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kama nilivyopata kuwaahidi Ijumaa iliyopita, kichwa chake cha habari kinasema: je, yafaa kuondoa uchawi kwa uchawi? Je, yafaa Uchawi kwa uchawi? Na khutba yetu hii ya leo, namuomba Rahman alladhi allama alquran aniwafikishe katika kuiwasilisha kwenu, na iendelee kuleta matunda na tija kwa umma wa Kiislamu kwa ujumla. Khutba yetu ya leo itakuwa ina nukta kama tano. Nukta ya kwanza inasema, ma huwa sihru, uchawi ni nini? Nukta ya pili, walimadha summiya sihru bisihri, kwa nini uchawi umeitwa kwa jina la uchawi, kwa jina la sihri? Nukta ya tatu, mata badaa sihru, uchawi ulianza lini? Nukta ya nne, ma hukmu sihri, nini hukmu ya uchawi? Nukta ya tano, hal yajuzu hallu sihri bisihri, je, yafaa kuondoa uchawi kwa uchawi? Je, yafaa kutibu uchawi kwa uchawi? Insha Arrahman alladhi allama alquran, leo tutaishi ndani ya nukta hizi tano bila ya kupoteza muda. Nukta ya kwanza, ma huwa sihru, uchawi ni nini kilugha na kisharia? Asihru lughatan, uchawi kilugha, sarfu shay'i an wajhihi. Uchawi katika lugha ya Kiarabu maana yake kukigeuza kitu na kukibadilisha kutoka katika uhalisia wake na kwenda katika uhalisia usiokuwa wake. Wastilahan, na uchawi kisharia maana yake nini? Huwa uqadun, ni vifundo, wa azaimun, na azima, matalasimu, wa ruqa, na tiba za kishirikina ambazo, wa kalamun, na uchawi ni maneno yanayosemwa, yanayoongewa na mchawi, yutakallamu bihi, maneno ambayo baada ya mchawi kutengeneza vifundo vyake, azima zake, matalasimu yake na makorokoro yake kwa ujumla, lazima aseme maneno ya ajabu ajabu yasiyofahamika wala kueleweka. Nini lengo la maneno hayo? Lugha hii nini maana yake? Nini malengo yake? Liyatawassala bihi sahiru ila istikhdami shayatin. Mchawi anafanya juhudi zote hizo baada ya kutengeneza vifundo vyake, azima zake, matalasimu yake, makorokoro yake, lazima ayapulize na ayasemee ili kuweza kuyaita mashaitani na majini, ili apate kuyaomba msaada juu ya yale anayoyataka. Huu au hii ndio maana ya uchawi kilugha na kisheria. Walimadha summiya sihru bisihri, kwa nini basi uchawi umeitwa kwa jina la uchawi? Kwa nini uchawi umeitwa kwa jina la sihri? Jawabu, liannahu fi'lun wa amalun, Yu'malu bilkhafyati waqta as-sahari li'annahu fi'lun wa 'amalun yu'malu bilkhafyati waqta as-sahari. Uchawi umeitwa kwa jina la uchawi kwa sababu ni kitendo kinachofanyika usiku wa manane, tena kwa kificho cha hali ya juu. Na ndio maana hamjawahi kumkuta mchawi akiruka mchana, wao mambo yao ni usiku. Mata badaa as-sihru, uchawi ulianza lini hasa? Aljawab, jawabu, as-sihru qadimun. Kwanza lazima muelewe ya kuwa uchawi ni jambo la kale sana, ni jambo la siku nyingi sana. Hakuna mtume katika mitume ila amekumbana na wachawi na challenge zao kwa ujumla. Sote tunafahamu Nabii Musa alayhi salam na wachawi wa Firaun, lakini hatimaye mwishowe lazima haki idhihiri kuwa ni haki na batil lazima iteketee na itoweke. Naam, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote iko juu na hakuna kitakachokaa juu ya haki. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Nasema haki imekwisha fika, haki imekwisha kuja na batili imekwisha toweka. Na hivi ndivyo ilivyo pahala ambapo haki itatia timu, lazima batil itoweke na itimue mbio. Quran tukufu hiyo. Hivyo basi uchawi ni jambo la kale sana. Wala ya'rifu haqiqatahu wa tarikhahu illa Allah, na hakuna ajuae uhakika wake, historia zake, history zake, tarikh zake na katika kuanza kwake isipokuwa Allah. Hakuna pahala popote ndani ya Qur'ani na Sunna vimeelezwa uchawi ulianza mnamo mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani na siku fulani. Walakin Allah jalla fi ulah dhakara tarikhahu bilikhtisari fi surati al-Baqara, lakini Allah jalla fi ulah ametutajia historia fupi ya uchawi katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 102 hadi kuendelea, aya nambari 102 hadi aya nambari 103. Tega sikio sasa upate kujua historia fupi ya uchawi, chanzo chake, ulianza lini na ulianza katika nchi gani na mja gani, na kwa nini Allah atake vyote hivyo. Al-Baqara, sikiza Allah anasemaje: Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna Hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur, mpaka mwisho wa aya. Allah anatupa historia fupi ya uchawi, anatuambia wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na Mayahudi wakabeba propaganda za mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman alayhi salam. Qur'ani tukufu ilipoteremka juu ya kifua kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad, Qur'ani ilipothibitisha ya kuwa Nabii Suleiman alikuwa ni nabii wa Allah na wala hakuwa mchawi, Mayahudi wakareacti, Mayahudi wakapanic, Mayahudi wakaanza kusema maneno ya hovyo, wakasema angalieni Muhammad, angalieni dini ya Muhammad, angalieni kitabu cha Muhammad. Kitabu cha Muhammad eti kinadai ya kuwa mwana wa Daudi alikuwa nabii wa Allah, wakati mwana wa Daudi Suleiman alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mchawi. Mayahudi hawa. Sasa Allah anasema wamefuata yale waliokuwa wakiambiwa, yale waliokuwa wakisomewa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Yapi yalikuwa madai ya uongo ya Mayahudi dhidi au juu ya ufalme wa Nabii Suleiman? Walikuwa wakidai ya kuwa Nabii Suleiman hakuwa nabii wala mtume. Uwezo aliokuwa nao wa kuwasemesha ndege, wa kuwatumikisha mashaitani, wa kugeuza hadi upepo, sio muujiza wa kinabii bali ni uchawi. Propaganda hizi zikaenea, ndugu zangu, kwamba kumbe Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi na hakuwa nabii wa Allah. Kisa ni kirefu sana, sitaki kukiingia kwa undani, tosheka na maelezo haya mafupi. Sasa Allah akaingilia kati kumtetea nabii wake Suleiman, akasema wama kafara Suleiman, na wala hajakufuru Nabii Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini ya Rab mashaitani wamekufuru? Kwa yapi ya Rab mashaitani wamekufuru? Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Kipande hichi cha aya Allah amemtakasa Nabii Suleimani ya kwamba hakuwa mchawi na hajafikia kiwango hicho cha kumkufuru Allah hadi awe mchawi, bali na hakukufuru Nabii Suleiman, na waliokufuru ni mashaitan, kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kupitia kipande hichi cha aya, uchawi ni kufru, uchawi ni kufru, ni ukafiri, na mchawi pia ni kafiri. Habari ndio hiyo. Tutasema, tutaendelea kusema na kutetea tauhid na kuipiga vita shirki, kwa sababu vita baina ya tauhid na shirki ni vita vya siku nyingi, vilianza wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, mtume pekee aliyepewa umri mrefu wa kulingania.
Ni Mtume Nuh alayhi salam, zaidi ya miaka 1000. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Qur'ani inasema kipindi chake cha utume alichukua miaka 950 plus na umri wake na ukubwa wake, kwa sababu hakupewa utume akiwa mtoto mchanga, kazaliwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo alikuwa amekuwa plus miaka 950, hii maana yake zaidi ya miaka 1000. Vita baina ya tauhid na shirki ni vya kale na vilianza siku nyingi na vitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na tauhidi ina gharimu, ndugu zangu. Kuna mitume na manabii waliuawa na kukatwa shingo kwa sababu ya tauhid. Nabii Isa alayhi salam alitafutwa ili asulubiwe, Allah akamnyanyua kwake, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, kwa sababu ya tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalimkuta mengi kwa sababu ya tauhid. Washirikina hawataki kusikia neno la tauhid, walimgeuzia kibao, wakamwambia ni mchawi, wakamwambia ni muongo, wakamwambia mtu wa wanawake, wakamwambia anaoa sana mpaka anaoa mtoto mdogo, mtoto mchanga. Mengi walimwambia, lakini hakuna jambo jema kama kufa katika tauhid. Ukifa katika tauhid, ndugu yangu, mambo yako ni supa kuliko ukifa katika shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah hayuko tayari kusamehe dhambi ya shirki. Ikiwa mtu atakufa na dhambi ya shirki, hakuiacha duniani, hakutubia, hakurudi kwa Allah, akafa na shirki zake, Allah hayuko tayari kumsamehe. Hivyo basi, hukumu ya uchawi ni kufru, na mchawi pia ni kafir. Shekhe, acha jazba. Sina jazba, experience ya kutosha katika da'wa. Allah sasa amenijalia miaka 31 katika da'wa, sio umri mdogo. Isipokuwa ndani ya Qur'an kuna aya lazima uziwasilishe kwa ukali. Ukali ule sasa watu hawaujui ya kwamba aya, nature ya aya yenyewe ni kali. Sikiza Allah anasemaje kukuthibitishia ya kuwa uchawi ni kufuru, ni ukafiri, na wachawi ni makafiri, wamemkufuru Allah. Wama kafara Sulaiman, na wala hajakufuru Nabii Sulaiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini ya Rabbi mashaitani wamekufuru? Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Kujifundisha uchawi ni kufuru, kufanya uchawi ni kufuru, kwenda kwa wachawi ni kufuru. Ndani ya Suratul Baqara aya 102 mpaka 103 Allah amethibitisha mara mbili ya kuwa uchawi ni kufuru. Mara ya kwanza, walakinna shayatina kafaru. Limadha ya Rab? Yuallimuna nnasa sihra, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa nini? Kwa sababu wanawafundisha watu uchawi. Mara ya pili, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hao Haruta na Marut walikuwa hawamfundishi mtu yeyote yule uchawi mpaka wampe tahadhari na angalizo, mpaka wamwambie sisi ni mtihani kwenu, tumeletwa kama mtihani, kama majaribu, na uchawi ni kufuru. Usikubali kujifunza, usikubali kukufuru. Aya Mbili zinathibitisha kwamba na uchawi ni ukafiri. Hata mkikasirika hamwezi mkatufanyia chochote kabisa kabisa. Katika vijana majasiri miongoni mwao, kwa taarifa yako, yaqeen, iman. Babu, nimesomeshwa tauhid tangia mdogo, vitabu mbalimbali vya tauhid nimekula. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema wewe Muhammad, waambie hao halitotupata lolote lile isipokuwa lile ambalo tayari amekwisha tuandikia Allah. Habari ndio hiyo bwana. Sasa basi, hukumu ya uchawi ni kufru, kujifunza uchawi ni kufru, na wachawi ni makafiri. Watalipuka. Waulizeni pilipili usioila inakuwashia nini? Kwa sababu katika dawa zangu huwa simtaji mtu jina, mimi nakemea vile vitendo, nakemea mambo mazagazaga, kusaza. Baada ya hapo ukimwona nalipuka mtu ujue ndo hao hao. Faman tajashuku fahuwa yeye, anayejishuku ndo huyo huyo. Uchawi ulianzia wapi? Kama nilivyosema, uhakika hasa, historia hasa, chanzo hasa, mwanzo wake hasa, hakuna pahala popote tumefunuliwa, ila aya hii inatusaidia kujua walau kwa uchache historia fupi ya uchawi. Kwa mujibu wa Qur'an, uchawi ulianzia katika nchi ya Iraq, katika mji wa Babil. Kibibilia wanaita Babeli, kiqurani huitwa Babil. Hapo ndipo uchawi ulipoanzia. Sikiliza sasa Allah anasemaje? Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Na katika aya hii, ndugu zangu, wale wanafunzi wenzangu wanajua hayo nitakayoyasema. Pametumika herufi ya ma mara nne. Mliokimbia madrasa mtatuia radhi, wale waliokaa madrasa na wakasoma kwa dhati wanaweza kunielewa. Ma zimekuja mara nne katika aya hii, na wanawachuoni wameikhtilafiana kilugha maana ya herufi hizi za ma. Ma ya kwanza, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wamefuata uongo ambao walikuwa wakiambiwa hao Mayahudi na mashaitani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Kwa hiyo ma ya hapa wataalamu wanaita ismun mausulun billadhi. Ma ya pili, wama kafara Suleimanu, wakasema ma ya pili ni ma nafia, ma ya kukanusha, ya kukataa. Wama kafara Suleimanu, na wala haja kufuru Nabii Suleiman. Ma ya pili. Ma ya tatu, wama unzila ala almalakaini. Mgogoro baina ya maulama umeanzia hapa. Wanakubaliana wote ya kuwa ma ya kwanza ni ismun mausulun billadhi wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wakasema ma ya hapa sio ma nafia, sio ma ya kukanusha, bali ni ma yenye maana ya kile au yule au ambao. Ma ya pili wakakubaliana kuwa ni ma nafia, Ma ya kukataa, wama kafara Suleimanu, na wala hajakufuru Nabii Suleiman. Ma ya tatu ndipo wakaja kutofautiana wanawachuoni. Wako waliosema wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut. Ma ya tatu, ma ya hapa ina maana ya ismun mausulun billadhi. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, maana yake aya inathibitisha uchawi ulishushwa juu ya malaika wawili wanaoitwa Haruta na Marut katika mji wa Babil katika nchi ya Iraqi kama mtihani kwa viumbe. Kundi la pili kasema hapana, ma ya tatu pia ni maana pia ma ya kukanusha, kama Allah alivyosema wama kafara Sulaimanu, akasema tena wama unzila ala almalakaini ay lam yunzal ala almalakaini, hajakufuru Nabii Suleiman na haukushushwa uchawi juu ya malaika wawili. Wako waliosema hivi. Ma ya tatu, wama yuallimani min ahadin hatta ma ya nne, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hivyo basi, ma ya kwanza ina maana ya ismun mawsulun billadhi wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Ma ya pili ni ma ya kukanusha, wama kafara Suleimanu, na wala hajakufuru Nabii Suleiman. Ma ya tatu ndio wako waliosema ni ismun mausulun billadhi, maana yake na kile kilichoshushwa juu ya malaika wawili katika mji wa Babil, na hao malaika wawili wanaitwa Haruta na Marut. Na wako waliosema hapana, hii ni ma ya kukanusha vile vile, maana yake na wala uchawi haukushushwa juu ya malaika wawili Haruta na Marut eneo la Babil. Shekhe, unatuacha sana, na ni kweli wengi nitawaacha kwa sababu wengi hatukusoma na vile vile hatuko tayari kusoma. Kauli sahihi sasa shekhe ni ipi? Sitokwambieni kauli sahihi kwa sababu sijafikia daraja la kuwa ni alimul mujtahidun mpaka mimi niseme, bali ninanukuu wanawachuoni, jopo kubwa katika wanawachuoni. Nikisema jopo kubwa, maana yake masala ni khilafia, yana ikhtilafu. Wako wanaoona wama unzila ni ismun mausul, na wako wanaoona wama unzila ni maana fia, bimaana wako wanaoona kwamba uchawi haukushushwa juu ya malaika wawili, na wako wanaoona maana ya aya na uchawi umeshushwa juu ya malaika wawili. Sasa kauli yenye wanawachuoni wengi ni ile kauli iliyosema hii ma ina maana ya ismun mausulun billadhi. Nini maana yake? Maana yake sio ma ya kukanusha, bali ni ma ya kuthibitisha, na maana yake na huo uchawi ulishushwa juu ya malaika wawili katika mji wa Babil, na hao malaika wawili wanaitwa Haruta na Marut. Wengi wanasema hivyo, ushahidi wao ma ya nne ndio inawapa nguvu. Wakasema wama yuallimani min ahadin, hao malaika wawili walikuwa hawako tayari kumfundisha mtu yeyote uchawi mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun fala takfur. E bwana we, umekuja kujifunza mambo tawile babu. Sasa ngoja tukwambie, sie ni mtihani kwenu, sie ni majaribu kwenu.
Hii kitu kibaya, usikubali kujifunza, usikufuru. Ukijifunza utakuwa umekufuru. Hii ndio kauli ya wanawachuoni wengi. Swali sasa, kwa nini sasa Allah afanye hivyo? Jawabu, Allah ni fa'alun lima yurid, anafanya atakavyo. Hii ni Suratul Buruj. Suratul Hajj anasema inna Allaha yaf'alu ma yasha, Allah anafanya atakavyo. Akasema tena inna Allaha yaf'alu ma yurid, sura hiyo hiyo Allah anafanya atakavyo. Katika Suratul Anbiya anasema la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, yeye Allah haulizwi anayoyafanya, bali wao ndio wenye kuulizwa. Kwa nini sasa amefanya hivyo? Mtihani. Kwa nini atupe mitihani? Mitihani ndiyo chanzo cha sisi kujulikanika nani ni nani, na lazima mtihani uwepo ili kujua nani muumini wa kweli na nani sio muumini wa kweli. Waislamu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kwa nini sasa Allah afanye hivyo? Ikiwa tutachukua kauli ya wanawachuoni waliosema uchawi chanzo chake umeshushwa katika nchi ya Iraq, mji wa Babil, juu ya malaika wawili wanaoitwa Haruta na Marut. Kwa nini Allah kafanya hivyo? Kafanya hivyo kwa hikma kuu mbili. Ni hikma zipi na ni yapi na kwa nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Kwa mara ya pili tena ninarudi tena kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na atupe ulinzi wa kutosha na hifadhi ya kutosha kutoka kwake, atulinde kutoka mbele yetu, atulinde kutoka nyuma yetu, atulinde kutoka kuliani kwetu, atulinde kutoka kushotoni kwetu, atulinde kutoka juu yetu na hata chini yetu. Allahumma amin. Ni zipi sasa hikma mbili ambazo wanawachuoni wanasema Allah kazitumia katika kushusha uchawi juu ya malaika wawili Haruta na Marut katika mji wa Babil nchini Iraq? Hikma ya kwanza, wanawachuoni wanasema imtihanun wa ibtilaun min Allah. Allah amefanya hivyo kuwashusha malaika wawili ili wawafunze watu uchawi, kwa sharti wawaambie huu ni uchawi, ni kitu kibaya. Ukijifunza hichi kitu imekula kwako, huna fungu lako akhera, na sisi tumeletwa kama mtihani na majaribu kwenu. Lazima wawaambie, wawape angalizo. Na wengi katika wanadamu wenye imani walipokuwa wakipewa angalizo walikuwa wakikunguta viatu vyao na wanaondoka, tunakushukuruni sana. Lakini machokora wapo, ndio waliojifunza wachache, ndio chanzo cha uchawi mpaka leo kuendelea kudumu, na walioueneza kwa kasi ni mashaitani. Wama kafara Sulaimanu, na wala hajakufuru Sulaimani, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Na tangia siku hiyo shetani, mashetani na uchawi damu damu, kidole kwa pete kwa kidole.
Na ndio wanaowasaidia wachawi na waganga washirikina katika kuwezesha uchawi, na wamekubali watese duniani, lakini akhera waende wakateswe. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ndugu zangu, maulama wanasema Allah katuletea mitihani mingapi hapa duniani? Kama utashangaa kwamba malaika wawili kumbe ndio wameshushiwa uchawi kama mtihani kwetu, ukapani kwa nini sasa? Yote kayataka Allah. Ukifikia hatua hiyo unaweza kukufuru, unaweza. Maulama wanasema mbona kaumba nguruwe na wana faida yoyote? Huruhusi kuwafuga wala kuwala. Je, pia hilo uliulize sasa, kuna haja gani angekumuumba huyo? Na sio nguruwe tu, wanyama wengi kawaumba, lakini katuambia hawa ni haramu kwenu na hawa ndio halali kwenu. Mmoja maulama kanifurahisha, akatuambia sio wanaume, katuumbia wanawake wazuri, kisha katuumbia matamanio, na bila shaka tunatamani sote. Akatuambia mtihani wa usimsogelee, unamtaka ndoa ya halali, hajasema kiholela kama jogoo na kuku. Mbona katuletea mitihani mingi tu, likikushangaza hili? Mbona anatuletea mitihani ya maradhi? Huyu kapata hiki, huyu kapata hiki. Unafikiri kuna mtu anatamani kupata maradhi bana? Ni mitihani ya Allah, lazima tupime. Kwa hiyo hikma kuu ni mtihani kwetu sisi wanadamu. Hikma ya pili, maulama wanasema zama za Nabii Suleiman propaganda zimekuwa ni nyingi sana, kwamba Nabii Suleiman sio bure alikuwa ni mchawi, na Nabii Suleiman alayhi salam hakuwa mchawi. Na kuna hata wanaodai kwamba alikuwa na pete ya kichawi. Uongo mtupu. Yaani unabii hautoshi kuleta muujiza mpaka uvae pete. Tumieni akili kuzaliwa tu, vitu vingine. Baada ya kufa Nabii Suleiman, mashaitani ambao walikuwa chini ya kifungo walivyotoroka wakatoka, hawa wakaenda kuishi baharini, hawa kwenye mapango, hawa wakaenda porini, hawa wakaenda sijui wapi, wengine wakaja katika nyumba za binadamu, wengine wakaja kuwakalia wanadamu wanawaita viti. Ndipo wakaeneza hizi fitna. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala, wanawachuoni wanasema, akawashusha hawa malaika wawili ili waulete ule uchawi halisia, alafu wanadamu wauone, waujue, waweze kutofautisha baina ya uchawi na muujiza wa nabii. Hii ni hikma ya pili, kwa sababu watu walikuwa wanashangaa Suleiman anapaa angani, ndege wanamfunika, upepo unakuja kutoka huko unaleta ghasia, wasakharna lahu riha tajri biamrihi, tukamsakharishia upepo unakwenda kwa amri yake. Upepo wewe unazingua huku unatotea mchanga na vumbi, hebu pitia upande wa pili. Wakasema sio jambo la kawaida hili, huu ni uchawi tu. Na ndivyo walivyo wachawi, ndivyo walivyo washirikina, hawakubaliki kwamba Allah anaweza kampa nabii wake muujiza. Ndipo ukaletwa watu wauone, wajifunze baadhi yao, lakini kwa angalizo na tahadhari ya hali ya juu, kisha watofautisha, la, kumbe ndio huu, tofauti yake huu na huu ni kubwa, huu ni muujiza na huu ni uchawi. Wakati wa Nabii Suleiman alayhi salam, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Walipokutana Nabii Suleiman na wale wachawi kwa mipango ya Firauni, wakaanza kurusha zile kamba zao, kamba zikabadilika zikawa ni nyoka. Watu wanaona ni nyoka, wachawi wenyewe wanajua kwamba hizi ni kamba, lakini Musa alipotupa fimbo lake, fimbo likageuka kuwa nyoka halisia, Ndio chanzo cha wale wachawi wa Firauni wote kuanguka kifudifudi na kusujudu, kwa sababu wanasema hii ni halisia na huyu ni mtume kweli. Kwa hiyo hikma ya pili uliletwa ili wale waliojazwa uongo, uzushi, propaganda ya kuwa Nabii Suleiman alikuwa mchawi, sasa uchawi wenyewe ndio hapa. Angalieni tofauti yake baina ya uchawi na muujiza wa manabii. Ndipo waumini wengi wakarudi katika imani. Hivi ndivyo livyo ndugu zangu Waislamu. Waislamu, sasa nikwambieni ya kuwa uchawi una ubaya mwingi. Sikiliza sasa ubaya mbalimbali wa uchawi. Ubaya wa kwanza wa uchawi, uchawi ni kufru, na ukifa hali ya kuwa ni kafir, wewe ni motoni. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, na washirikina siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam, na watakaa humo ndani yake milele. Kwa hiyo ubaya wa kwanza wa uchawi ni kufru. Ubaya wa pili wa uchawi, uchawi chanzo chake, sababu yake kuu ya kuletwa, malengo yake makuu ni kufarakanisha baina ya mke na mume, kuvunja ndoa za watu. Allah anasema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Wakawa sasa watu wanajifunza uchawi wakati huo, wanajifunza kile ambacho lengo lake kuu ni kufarakanisha baina ya mtu na mkewe. Kwa hiyo ukiulizwa au challenge zenu za kiilmu, hata siku ya Ijumaa Alhamis, unaweza kumtumia mtu, hebu nieleze malengo makuu ya uchawi yalikuwa yakilenga nini? Jawabu, kufarakanisha baina ya mke na mume na kuvunja ndoa. Na ndio maana katika vitabu vya maulama kuna uchawi maalum unaitwa sihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha, kugombanisha na kutenganisha. Ubaya mwingine wa uchawi, au hili sijui niite ubaya, sijui niite uzuri, mwenyewe bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, anajicommit commitment ya hali ya juu, anasema wala msiuogope, hauna uwezo wa kuwadhuru ila kwa idhini yake yeye. Bishara njema hiyo, nendeni na hilo, wala msitishwe wala msihofishwe. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na wala hawa wachawi na uchawi wao hauna uwezo wa kumdhuru mtu yeyote yule ila kwa idhni ya Allah, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Ubaya mwingine wa uchawi, ukijifunza uchawi ukawa akili zako uchawi uchawi, jambo dogo uchawi, hufanyi hafla zako bila kwenda kwa wachawi, zindiko, sijui kitu gani. Na ukiendekeza hayo shekhe, akili zako unakuwa kama mwehu, hata safari hausafiri mpaka ukawaone wazee. Nataka kusafiri, vipi hii safari nzuri? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaswali sala tano, huna imani, adhkar za Bwana Mtume huzijui, dua za kutoka asubuhi hazikutoshi. Anakwambia safari hii mbaya, rudi, usiende. Siku hii ni mbaya, usifanye shughuli. Wengine wallahi mpaka shughuli za kidini, mchawi anamwambia usifanye siku hiyo, utakufa, yaani shughuli yako itadorora, na hafanyi shekhe. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Qur'ani inathibitisha ya kuwa ukijifunza uchawi, ukaendekeza uchawi, kazi yako ni uchawi, kwa usadiki uchawi, kwa uamini uchawi, kila jambo uchawi, umejipatia madhara na hujapata manufaa hata kidogo. Sikiliza, Wayataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza kile kinachowadhuru duniani hadi akhera na kisichowanufaisha duniani hadi akhera. Uchawi ni madhara matupu, utakudhuru duniani wewe mwenyewe mchawi na wale wanaopenda na kuendekeza uchawi, na hautokunufaisha chochote duniani hadi akhera. Kama hili halitoshi, Qur'ani inathibitisha ndugu zangu, Al-Baqara 103 ya kwamba mchawi, wachawi, wenye kuendekeza uchawi, jambo dogo kwenda kwa wachawi, akhera imekula kwako, huna fungu lako babu, pangu pakafuti, pangu pakavutia mchuzi. Quran tunakwenda kwa dalili, na hapa ni dalili, na hapa ni Qurani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Na wamekwisha jua wachawi wenyewe ya kuwa mwenye kuuchagua uchawi akaupendelea uchawi akauendekeza uchawi, ya kwamba akhera hana fungu lake. Na ubaya ulioje wa uchawi waliouchagua, lau wangelikuwa wanajua. Khutba hii nisingelipenda kuifanya Ijumaa mbili mfululizo. Tuna mengi ya kuyasema na tuna mada nyingi sana kichwani za kuwasilisha kwa Waislamu. Nivumilieni walau dakika kadhaa nimalize, kwa sababu leo ni patamu kweli kweli. Sheikh Jafar yupo na baada ya swala atasimama tena atakuonyesheni baadhi ya viini macho mnaopigwa mitaani. Je, yajuzu kuondoa uchawi kwa uchawi? Je, yajuzu kuutibu uchawi kwa uchawi? Umepigwa, kipi cha kufanyika ili kuondoa huo uchawi? Maana unaweza ukaambiwa ukipigwa uchawi Qur'an haisaidii tena hapo. Hapa hamna cha dua wala Qur'an. Hapa nenda kafanye fanye mambo, maana yake nenda kakufuru, kafanye fanye mambo, ukisha utoa sasa endelea na dua zako. Sasa swali, yafaa kuondoa uchawi kwa uchawi? Jawabu, haifai. Kwa nini? Kwa sababu uchawi ni kufuru. Ushahidi, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, na wala hajakufuru Nabii Suleiman, lakini mashaitani ndio wamekufuru. Kwa nini wamekufuru? Kwa sababu wanawafundisha watu uchawi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Haruta na Marut walikuwa hawafundishi watu uchawi mpaka wawape tahadhari, angalizo ya kwamba sisi ni mtihani kwenu, ni majaribu kwenu, na uchawi ni kufuru, usikubali kujifunza, usikubali kukufuru. Full stop. Qur'an imekwisha kata shauri, haifai. Shekhe, aya tumeisikia, kuna hadithi? Naam, hadithi ipo. Katazame katika Sunanu ya al-Imamu Abi Daud, hadithi nambari 3868. Katazame katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 1413. Katazame katika Sunan al-Imamu al-Baihaqi hadithi nambari 19645, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Jabir anasema watu walifunga safari wakamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anin nushrati, ameulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya nushra, kuondoa uchawi kwa uchawi, kuufungua uchawi kwa uchawi, kuutibia uchawi kwa uchawi. Kipi alichokisema bwana mkubwa profesa wa maprofesa Imamu wa maimamu, daktari wa madaktari, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Mtume Muhammad, mwalimu wa kwanza wa tauhid, mpiga vita wa kwanza wa shirki na washirikina. Amesema nini? Faqal, akasema Bwana Mtume, huwa min amali shaitan, hilo la kuondoa uchawi kwa uchawi, kuufungua uchawi kwa uchawi, kuutibia uchawi kwa uchawi ni katika amali ya shaitani, matendo ya shaitani. Sasa chagua mwenyewe, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Makundi ni mawili siku ya Kiyama, kundi la peponi na la motoni. Chagua mwenyewe. Wamekupiga, na mimi nakwambia hawana uwezo wa kukupiga, hawana uchawi hauna uwezo wa kukufikia mpaka Allah mwenyewe akubali. Na namwomba Allah kwa rahma zake, semeni amin. Namwomba Allah kwa baraka zake, semeni amin. Namwomba Allah kwa huruma zake, semeni amin. Namwomba Allah kwa utukufu wake, semeni amin. Namwomba Allah kwa ukubwa wake, semeni amin. Asiwajalie wachawi na uchawi na mahasidi na wabaya kutufikia sisi Waislamu kwa namna moja ama nyingine, semeni amin. Kwa hivyo ukiambiwa nenda ukafanya fanye mambo, baba, umekwenda kuchagua amali ya shaitani na umekwenda kukufuru. Kama hili alitosha, al-Imam Al-Bazzar katika musnad yake hadithi nambari 3578, Al-Imam At-Tabarani katika Al-Kabir hadithi nambari 355, Bwana Mtume mwenyewe anasema tena, laisa minna man sahara au suhira lahu, si katika sisi, hayuko pamoja nasi, simjui asinijue, si wa kwangu huyo atakayefanya uchawi, atakayeroga au akafanyiwa uchawi au akarogewa. Nenda tukawaroge watu. Bwana Mtume amekwisha kukataa. Uso wa Muhammad hautouona siku ya Kiyama, na utakuwa ni fungu la kukosa wewe duniani hadi akhera. Kama ila litoshi, ndugu zangu, Bwana Mtume anasema inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaikum, Allah hajajalia tiba zenu katika yale aliyoyaharamisha juu yenu. Hii khutba hatari sana. Haya, niseme kwa Kiswahili, Bwana Mtume anasema mwenye kwenda kwa mchawi au mpiga ramli au kuhani, huyo tayari amekwisha ya kufuru yale yaliyoshushwa juu ya Mtume Muhammad. Na atakayekwenda kwa kuhani, mpiga ramli, mbashiri, mtu wa nyota, mchawi, mwenye kuangaliza, kisha asimsadiki. Umeenda kakwambia umepigwa na mama yako mzazi, ukasema tawile. Baada ya kutoka hapo ukasema hana lolote, huyu fitina tu, ukajiona mwenyewe kidume, una imani, hujakubali. Anasema kitendo cha kwenda tu ukamuuliza ya kwako, ukamlalamikia ya kwako, swala zako siku 40 hazikubaliwi. Nataka nihitimishe katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2766 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 89, Bwana Mtume anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Na kutajieni madhambi mawili tu. Dhambi nambari moja akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah, kufanya ushirikina. Dhambi ya pili akasema wasihru, na uchawi. Uchawi ni katika madhambi saba yenye kuangamiza na kuteketeza. Ukipigwa uchawi na Allah akakubali upigwe, akaruhusu upigwe, dawa yake ni Qur'an. Qul huwa Allahu ahad, sio sura ndogo hiyo. Qul a'udhu birabbil falaq ndo yenyewe, qul a'udhu birabbin nas ndo yenyewe, Suratul Fatiha ndo yenyewe. Sema sisi hatuna yakini, tunataka sura kubwa kubwa. Sura kubwa kubwa ndio zenyewe na ndogo ndogo ndio zenyewe. Nataka nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Al-Imamu al-Bukhari anapokea hadithi katika sahihi yake kwa nambari 2156 na Al-Imamu Muslim anapokea katika sahihi yake kwa nambari 2210.
Kisa cha Abu Sa'id al-Khudri. Hapa nataka nikupeni faida ndogo ya Suratul Fatiha, ivumilieni. Abu Sa'id al-Khudri na jopo la masahaba walitoka siku moja katika safari, Bwana Mtume aliwaagiza. Walifika katika kijiji, wakafika wakakuta ule mlango wa kijiji, lango kuu limefungwa. Watu wa kijiji wakakataa kuwapokea. Gonga hodi, wamesema hichi kijiji, hapa kijijini haingii mtu. Kwa nini? Tuna msiba. Nani kafa? Hajafa mtu. Nini tatizo? Chifu wetu amegongwa na nyoka, sumu inaenea kwenye mwili, watu wote tumepagawa, kwa hiyo haingii mtu. Masahaba wakaamua wakae pale mpakani wapumzike. Wale watu kule ndani wakashauriana, hawa wageni, inawezekana kuna tabibu katika wao anayejua sumu ya nyoka. Wakawarudia wakasema, nyinyi katika nyinyi kuna tabibu mtaalamu wa kutibia sumu ya nyoka? Abu Said akasema ndiyo, tupo, mimi naweza kumtibia, lakini nyinyi hamkutupokea vizuri, mmetutosa. Kwa mkitaka niwasaidie, nipeni mbuzi. Wakamwambia ukimtibia tunakupa mbuzi 30. Akasema hamna tabu. Abu Said akachomoka akaingia ndani. Maswahaba wengine wanajiuliza, Abu Said sisi tunamjua huyu, tangia lini amesoma anajua dawa za kutibia mambo ya nani? Abu Said kufika pale amekabidhiwa chifu, akamshika mguu wake. Unajua alifanya nini? Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha anampuliza arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho. Shekhe, kwa baraka ya sura hii, sura inaitwa Fatihatul Kitab, sura inaitwa Ummul Kitab, mama wa kitabu chote Qur'an. Sumu imetoweka, yule bwana kapona pale pale. Shangwe na vigelegele, wamekaribishwa kwa mapana marefu, zawadi kem kem, wanarudi kwa Mtume na mbuzi wao, akasema hapa tusiwaguse mpaka tumuulize Mtume, tumepatia tumekosea. Anahadithiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, unajua alisema nini? Wama adraka annaha ruqya. Wewe Abu Sa'id al-Khudri, umejuaje kama Suratul Fatiha ni tiba tosha wewe? Akasema sasa sikilizeni bwana, hao mbuzi na mimi nimo. Huku Mtume anacheka mpaka jino la mwisho linaonekana, katika kufanya mzaha na maswahaba zake, wala hakuwachukua wale mbuzi. Mahalu shahid, sura hii tukufu imemtibia mtu alikuwa anakaribia kufa, imeteketeza sumu ya nyoka katika mwili wake. Wewe unaidharau, unakimbilia kwa wachawi. Waislamu tuwe na yaqini, tuwe na imani, turudi kwa Allah jalla fi ulah. Na niseme kwa ikhtisari kabisa, uchawi akhbari zake ni nzito sana, ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Kwa haya machache niliyoyasema, namwomba Allah iwe sababu ya umma wa Kiislamu kunielewa na kufaidika na hutuba hii. Na kwa kumalizia, nimalizie na mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, uchawi umegawanyika katika maeneo makuu mawili, hakiki wa khayali. Kuna uchawi uchawi kweli, na kuna wachawi wachawi kweli upo, na sisi tunaamini uchawi upo sababu Qur'an imethibitisha hilo, lakini hatupaswi kuamini na kusadiki ya kuwa kama mambo yako yanaenda kombo, umeumwa, una matatizo, umekusibu uchawi, pale upaswi pale, amini tu Allah mwenyewe amekupa mtihani. Sio kila jambo uchawi, nimepigwa mkono wa mtu, hii sio bure, hapa pamefanyika. Hapo utakuwa wewe haujawa Muislamu kamili. Na aina ya pili au kigawanyiko cha pili cha uchawi, uchawi wa mazinga ombwe. Na leo yuko Sheikh Jafar Abdurrahman ametoka huko Morogoro tena, atakuonyesheni kwa vitendo baadhi ya vitendo vya uongo mazinga ombwe, namna mnavyopigwa changa la macho kwa lugha ya mjini, mnavyoingizwa cha kike, na nyinyi mkadhani uchawi, kumbe ni utoto wa mjini. Jambo langu la pili, tauhid inagharimu sana, na vita baina ya tauhid na shirki ni vya kale sana, long time, na manabii wote Walieneza tauhid na kuipiga shirki vita. Na ukisimama kuipiga vita shirki yatakukuta mengi, na idadi ya washirikina ni kubwa kuliko idadi ya walioamini. Suratu Yusuf inasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah bali wengi wao ni washirikina. Mimi Nuruddin Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad al-Ahdali maarufu Kishki, nitaendelea kutetea tauhid, nitaendelea kukemea shirki na washirikina. Muda wa kuwa simtaji mtu jina, sitorudi nyuma katika hilo, wala msio na wasiwasi wowote. Hakuna anayeweza kunipunguza upepo katika ulimwengu huu ila yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na nataka nihitimishe na aya tamu kweli kweli katika suratu Ra'di. Msikize Allah anasemaje: Qul innama umirtu an a'budu Allah, Qul innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bihi ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab. Takbir. Nasema mimi takbir leo na nina ushahidi wa kusema. Sema wewe Muhammad, hakika yangu mie nimeamrishwa kumwabudia Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, na kwake yeye Allah peke yake na walingania waja waje kwake, watoke kwa washirikina, na kwa Allah sote tutarejea. Huu ndio ujumbe wangu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'idhna jami'an min kaidi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min hasadi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin wa min 'ayni al-'ainin wa min sihri as-sahirin wa min shamatati ash-shamitin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirki kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib. باعد بيننا وبين السحر كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبجهودنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان.